Ujambo mwanamichezo, popote pale unapoitazama Mandai TV, karibu sana ili nami niweze kukusomea kurasa za magazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani. Lengo ni wewe uweze kujua kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Jina langu ni Billy Daima, niite naoza wa benchi la ufundi, ukipenda niite Mr. Kibaoni. Nami bila kupoteza wakati nilisome gazeti la Mwana Spoti. Kata kiu yako ya kimichezo na burudani, ukurasa wake wa mbele linaandika tunatoboa, Babra try again, wachora ramani Sako afunguka mazito, Manchester United na Atletico lakini biashara prisoni kitawaka, Mayele aitisha KMC, Nabi atoa tizi la kufa mtu, beki Simba aipa Yanga ubingwa. Ni beki yupi huyo anaipa Yanga ubingwa? Katika gazeti hili utamjua. Lakini pia ipo habari inasema ye ni Odega aionya Liverpool. Na hakikisha kwamba upitwi na nakala ya gazeti hili ili uweze kujua habari za michezo na burudani. Nikiliacha gazeti la Mwana Spoti na likamata gazeti la Spoti Extra, lenyewe linaandika Berkane, Simba itafika fainali Kafu. Waukubali mziki wao wamtaja Sako, madai wamefungwa na timu bora. Katika gazeti hili utapata habari hiyo. Kisa Mayele, Yanga yawaita Kaizer mezani. Injinia Hersi afunguka mchakato ulivyo, lakini Mayele atupa dongo Msimbazi. Simba haipoi, Mo Dewji aja na kufuru nyingine, lakini Clatous Chama afichua Simba itakavyotusua shirikisho. Nabi ampa tano Saido. Katika gazeti hili la Sport Extra utapata kujua habari hizo kwa undani zaidi. Hakikisha kwamba upitwi na nakala yako. Na hizo ndizo habari za michezo katika kurasa za magazeti leo. Nikukumbushe, jana Yanga walizungumza na waandishi wa habari. Wana lengo kubwa lilikuwa ni kueleza wananchi na umma kwa ujumla jinsi ambavyo michakato yao mbalimbali inaendelea. Lakini pia ng'ombe wa Mayele amekuja da. Ng'ombe wa Mayele ambaye alipewa na shabiki katika mchezo ule wa kwao na Mtibwa Sugar ameshawasili jijini Dar es Salaam. Jina langu mimi ni Billy Daima, niite captain wa benchi la ufundi. Nimekujuza habari ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za magazeti za michezo leo. Kesho kunani? Usikose kutufuatilia.